Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii ili nichangie hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kabisa naungana wenzangu kuiunga mkono hoja hii ya Mheshimiwa Waziri Injinia Kamwelwe. Lakini pamoja na hayo nitumie nafasi hii kumpongeza yeye, kuwapongeza waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa Kwandikwa, Mheshimiwa Nditiye, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, watendaji wote katika taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kama ambavyo imejitokeza hapa na mjadala unavyoonyesha, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wizara hii imepata fedha nyingi, imekuwa ikiendelea kupata fedha nyingi kwa sababu ni muhimili wa uchumi wetu kwa kadiri ambavyo tunaelekea kuifikia nchi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajadili hoja iliyoko mbele yetu tukiwa tuko katikati kama taifa kwenye majonzi ya msiba wa marehemu Mzee Mengi, na tunafahamu kwamba jana amelazwa katika makazi ya milele, na sisi ndo tunasubiri ratiba yetu kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa hivyo natumia nafasi hii kuungana na Watanzania wenzangu kwamba kutoa pole kwa familia ya Mzee Mengi, ndugu na jamaa, lakini kuungana na Watanzania kumwombea Mzee Mengi aendelee kulazwa mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie kuhusu jimbo la Sengerema. Mheshimiwa Naibu Spika, kitabu hiki ambacho kwa ujumla wake kinaomba karibu trilioni 5, Sengerema ni mojawapo ya wanufaika katika miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa na ile ambayo iliko katika hatua za mwisho kabisa kukamilika. Nataka niwaarifu wananchi wa jimbo la Sengerema kwamba ile barabara yetu ya kutoka Sima kwenda Ikoni inayosimamiwa na TANROADS Mwanza, barabara yetu ya kutoka Sengerema kwenda Ngoma A zinaendelea vizuri, lakini ile ya Sima Ikoni mkandarasi wetu Casco anamalizia kipande cha kutoka Sengerema kwenda Nyamazugo. Atakapokimaliza kile anahamia Sima kwenda Ikoni kuunganisha na jimbo la Geita vijijini. Kwa hivyo ni kazi inayoendelea vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali imetukumbusha kupitia hotuba hii kwamba maandalizi ya bajeti hii yamezingatia pia ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya viongozi wakuu pamoja na mpango wetu wa miaka 5. Sasa kwenye ukurasa wa 60 pale wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna barabara inayotajwa pale ya Kamanga Sengerema kilomita 35. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali, hatua za awali zimeshafanyika, usanifu au upembuzi na usanifu wa kina tayari, na sasa nawaarifu wana Sengerema kwamba wajiandae kwa sababu mipango yote sasa imeshahamia serikali na hasa kwa mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mfugale. Nimekuwa na mawasiliano naye, iko kwenye mpango, tunasubiri kwamba muda mwafaka utakapofika itatangazwa tenda kwa ajili ya kupata mkandarasi kuanza ujenzi wa lami kwa barabara ya Kamanga Sengerema na ule mchepuko wake wa Katunguru kwenda Nyamazugo kilomita 21. Kwa hivyo naishukuru sana serikali. Lakini tunafahamu pia kwamba upembuzi yakinifu unaendelea na usanifu wa kina kwenye barabara ya Nyehunge kuja Sengerema ama Sengerema Nyehunge kilomita 78. Napo tunaishukuru serikali kwa sababu ni kazi inayoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, nilimsikia Mheshimiwa Maiga asubuhi na waheshimiwa wabunge wengine amezungumzia barabara inayotuunganisha mikoa mitatu. Nazungumzia barabara ya Busisi kwenda Buyagu Ngoma A mpaka Nyang'hwale ambalo ni jimbo lililoko ndani ya mkoa wa Geita na kuelekea jimbo la Msalala ambako ni mkoa wa Shinyanga. Hii barabara Mheshimiwa Naibu Spika ni barabara muhimu na tunaomba serikali iendelee kujipanga vizuri na sisi wakati tunaikumbusha ili kwamba tunapofika mwaka kesho basi ama maandalizi yake yameshakamilika ama ujenzi uwe umeanza. Asante sana Mheshimiwa Nditiye kwa kazi kubwa uliyofanya ulivyotembelea jimbo la Sengerema kuhusu mawasiliano ambako bado kuna upungufu. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Kwandikwa umefika na Mheshimiwa Kamwelwe kama waziri umekuwa ukipita maeneo mbalimbali pamoja na wasaidizi wako, lakini kwa hili natambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Nditiye alifanya alipofika jimbo la Sengerema kuhusu maeneo ambayo yana upungufu wa mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna daraja la Kigongo Busisi, daraja kubwa miongoni mwa madaraja makubwa kabisa katika bara la Afrika linajengwa pale. Sasa hivi mkandarasi, wachambuzi wanaendelea na tathmini ya kumpata kwa sababu tena ishafunguliwa. Tunaipongeza serikali, tunasema asanteni sana kwa kazi kubwa inayofanyika. Mambo mengine ambayo nataka niyakumbushe wenzangu wamezungumza. Ukiangalia jiografia nchi hii, nilikuwa naomba ATC na naamini kwamba wanasikiliza hapa. Hiyo mpango wenu ya kuanzisha ruti nyingine kutokea hapa Dodoma kwenda Mbeya na hapa kuanzia Dodoma kwenda Mwanza, kwa maana kuhudumia mikoa ya kanda ziwa, ifanyike haraka, kwa sababu tunaamini kwamba itarahisisha sana kuokoa rasilimali fedha nyingi inayotumiwa na watumishi wanaokuja hapa kama makao makuu ya nchi kwa ajili ya kufanya shughuli za kikazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona kuna ujenzi wa meli unaendelea Ziwa Victoria na maziwa mengine, lakini viwanja vya ndege ikiwemo kiwanja cha Mwanza, tunasema asante. Kuna jambo moja Mheshimiwa Naibu Spika nataka nizungumze. Tuna miradi mikubwa na ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 67 tulipokuwa tunajadili katika ajira ambazo zimezalishwa mpaka mwezi wa pili mwaka huu, tumeambiwa kwamba asilimia 66 imetokana na ajira zilizotokana na uwekezaji wa serikali kwenye miradi mikubwa hasa ujenzi wa miundombinu, na asilimia 34 tu imetokea private sector. Nachotaka niombe serikali katika hili, wanaofuatilia mitandaoni, mwezi wa pili mwishoni pale kulitokea taarifa iliandikwa na mwandishi mmoja akisema asichokijua Mheshimiwa Rais kuhusu ujenzi wa SGR. Alichokuwa anasema ni unyanyaswaji wa Watanzania wanaopata kazi kusaidia mjenzi mkuu wa miradi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie hii kwa kina kwamba katika fedha ambazo tunaziingiza katika miradi mikubwa hii lazima tuone utaratibu wa kuwasaidia wakandarasi wetu wadogo ambao ni subcontractors katika main contractors hawa. Yule mwandishi aliandika akasambaza mitandaoni akataja na jina lake na namba yake ya simu. Mtu mwingine anaanza kusema tusifuate mambo ya mitandao, lakini mtu anapokuwa ameandika na akataja kinachowakera Watanzania, kinachowasibu katika maeneo hayo, akaweka na jina lake, ule utayari wake lazima utushtue sisi na liwe ni fundisho. Namshukuru sana Mheshimiwa Nditiye, namtaja kama naibu waziri kwa sababu nilisikia alifuatilia kwa kile ambacho wananyanyaswa wale subcontractors kwenye ujenzi wa miradi yetu na hasa mradi wa SGR. Wanaingia katika kazi hizo, wanapewa kazi, malipo hawalipi ndani ya muda, matokeo yake wanafilisika kwa sababu wameingia katika ujenzi na wengine wanategemea mikopo. Na yule bwana alipaka alitaja baadhi ya makampuni. Sasa sitaki kuwa specific nitaje baadhi ya makampuni kwa sababu sina interest yote. Lakini ninachotaka niseme kama taifa, kwa fedha ambazo tunaziwekeza kwa sababu ni fedha walipa kodi, lazima tuziandalie utaratibu mzuri wa kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wameingia kule kusaidia, na kadri tunaona wanavyonufaika hawa ndivyo taifa litakavyokuwa linanufaika. Kwa hivyo chagizo langu ni kuiomba serikali tuandae utaratibu mzuri wa kusimamia na hasa kuratibu wale subcontractors kwa maana ya local content, wale wa Tanzania wenyewe hasa, ili manufaa haya ya miradi mikubwa tuyaone kwa uhakika na yawe na madhara chanya katika uhai wa uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa hapa. Imezungumzwa deni kuhusu TRC na serikali kwa ujumla wake na baadhi ya wachangiaji. Mimi sitaki kujibu, lakini nataka kusema tuwe makini sana. Unapozungumzia deni linalohusu TRC, inawezekana kukawa na deni ambalo linahusu serikali yake kwa ujumla, serikali kwa ujumla kutokana na mkopo ambao tulikopeshwa na serikali ya Uchina kwa maana ya ujenzi wa reli ya Tazara, lakini sio malimbikizo kwa ujumla wake kwa fedha ambazo zimetajwa hapa kama vile ndio zinazostahili kwenda kwa wastaafu au wafanyakazi. Kwa hiyo naomba nitahadharishe, tuyachambue kwa kina haya tusije tukapeleka taarifa potofu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja na wanasengerema wajiandae kunufaika na mpango mzuri wa serikali ambayo imeonyeshwa na hasa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.